Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema hayo katika uzinduzi wa warsha ya utambulisho wa wakala wa serikali wa kusimamia maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati SMIDA, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Kikwajuni mjini Unguja.
Serikali ina wajibu wa kuandaa mazingira mazuri na kubuni mikakati bora zaidi itakayoweza kutekelezwa na kupunguza tatizo la ajira ambalo limo miongoni mwetu na hasa linawasibu vijana wetu katika soko la ajira la kila mwaka. Miongoni mwa changamoto kubwa inayotukabili sasa ni ongezeko la ukuaji wa idadi ya watu ambayo haiendani sambamba na ajira rasmi ziliyopo. Kama wengi wenu mnavyoelewa kwamba nchi yetu imekabiliwa na ongezeko la idadi ya watu na inakadiriwa kwamba sasa Zanzibar ina takriban watu milioni 1.5.
Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa mifano ya taasisi kama hiyo ipo mingi katika nchi mbalimbali, ambapo kwa upande wa Tanzania bara lipo shirika la maendeleo ya viwanda vidogo vidogo SIDO, India kuna shirika la taifa la viwanda vidogo vidogo la India na Mauritius lipo SMIDA kama ilivyokuwa Zanzibar.
Na wahamasisha wajasiriamali ambao wanajihusisha na miradi ya viwanda au wanadhamira kuingia katika fani hiyo waitumie fursa ya kuanzishwa kwa wakala huu wa SMIDA ambao umeanzishwa kwa ajili yao, na wawe tayari kufanya kazi nao ili waongeze ufanisi katika utekelezaji wa shughuli zao. Huu wakala ni wao na umeanzishwa kwa maslahi yao na kwa ajili yao.
Dr. Shein ametoa wito kuitumia vyema fursa hiyo na nyinginezo kwa kujifunza kutoka nchi mbalimbali kama hizo ili malengo ya serikali ya kuanzisha mamlaka hiyo yaweze kufikiwa na kuleta mafanikio yaliyokusudiwa.
Ipo changamoto ya ukosefu wa baadhi ya mali ghafi na vifunganishio na vile vile kuongezeka kwa mahitaji ya huduma za ugani kwa miradi ya viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo zimeainishwa kwamba zinakwamisha ustawi bora wa viwanda, hasa viwanda vidogo vidogo na vya kati.
Ameongeza kuwa katika awamu mbalimbali za uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Zanzibar imekuwa ikiandaa mipango na kutekeleza mikakati ya kuimarisha sekta ya viwanda kwa kutambua umuhimu wake na kusisitiza kuwa sekta ya viwanda ina umuhimu wake katika kuchangia uchumi, kuimarisha sekta nyingine za uzalishaji na biashara, kuimarisha upatikanaji wa bidhaa mbalimbali na kutoa fursa kubwa ya ajira kwa wananchi. Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Balozi Amina Salum Ali ameeleza kuwa wizara yake katika kumaliza mpango wa Zanzibar kukuza uchumi MKUZA na katika kujipanga na mpango mpya wa uchumi wa mwaka 2010 imejipanga kutekeleza mkakati wa kuendeleza viwanda kwa kupitia upya sera ya viwanda na kuja na sera mpya ya sheria itakayowezesha kwenda na kasi mpya katika kujenga viwanda vitakavyoongeza ajira.
Utaratibu wa kufungua na kukuza mnyororo wa thamani ndio utatuwezesha kujenga uchumi wa viwanda hapa Zanzibar. Sekta zote zinaendelea kufanyiwa tathmini ili kuona zitawezaje kuwezesha viwanda vihamie Zanzibar na kutoa mchango mkubwa katika uchumi wetu.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Juma Ali Juma ameeleza kuwa wakala hiyo inatarajiwa kutoa fursa kubwa sana kwa wajasiriamali hapa nchini katika kuimarisha uzalishaji wa bidhaa zao kwa kutumia viwanda.
Haja ya kuwa na taasisi ya kusimamia na kuendeleza viwanda ilielezwa waziwazi katika sera ya viwanda mwaka 1999. Hata hivyo, suala hili limepata msukumo zaidi baada ya serikali yako ya awamu ya saba tokea kipindi chake cha kwanza kuweka kipaumbele katika masuala ya kuongeza ajira hasa kwa vijana ambao wengi wao wanapomaliza masomo yao hutafuta kazi serikalini ili waweze kujikimu maisha yao.
Sambamba na hayo, katibu mkuu huyo ameelezea matumaini makubwa ya kushirikiana na shirika la maendeleo la viwanda Tanzania SIDO ambao wana uzoefu mkubwa katika kuendeleza viwanda vidogo vidogo Tanzania. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya viwanda Tanzania SIDO, Injinia Profesa Sylvester Mpanduji ametoa pongezi kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanzisha wakala wa serikali wa kusimamia maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati SMIDA, huku akiwataka Watanzania kuzitumia bidhaa za hapa nchini. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.